Kwanza nakushukuru sana mwandishi wa habari GFM. Ni kweli kwamba kuna sintofahamu imetokea kwenye wilaya ya Kaliua, kwenye kituo cha afya cha Kaliua. Siku kama 3 au 4 zilizopita ilitokea tukio la mama mmoja kujifungua watoto mapacha, lakini kwa bahati mbaya watoto wale walikuwa hawajatimiza miezi 7, walikuwa na wiki kama 20 na kitu hivi, kwa hivyo walifariki, na mzazi pamoja na ndugu zake walifahamishwa kwamba watoto wamefariki na watoto hao walikuwa salama. Lakini kweli imetokea sintofahamu, mtoto mmoja wakati wanachukua ile miili kwa ajili ya kwenda kuhifadhi asubuhi, wakakuta jicho limeondolewa pamoja na hapa kichwani pametobolewa. Na baada ya kupewa ile miili waliruhusia kuzika na wakairudisha hospitali, wakaja ofisini kwangu na mimi nikawapokea nikawasikiliza. Baada ya kuwasikiliza, tulikwenda na kamati ya usalama hospitali na tukafanya mahojiano na watumishi wa hospitali. Baada ya kufanya mahojiano nao, tukabaini kwamba kuna changamoto imetokea na walikabidhiwa ile miili wakati mtoto mmoja amefanyiwa hicho kitendo. Na kwa hatua sasa zilizoendelea, tumechukua hatua za kipolisi baada ya kuwaambia polisi wafungue jalada la uchunguzi na kuanza kufanya uchunguzi kwa kuwahoji waliohusika kwenye tukio hilo pamoja na upande wa wazazi wa vile vichanga. Na hatimaye tumeendelea kuchukua hatua watumishi wote ambao walihusika kwenye kumzalisha yule mama mpaka kumkabidhi vile vichanga, ambapo kimoja kilikuwa kina changamoto, wamechukuliwa hatua kwa kusimamishwa kazi. Na tukio limefanyika siku ile ambapo hawa watumishi wametenda hilo tendo, na tumeendelea kuchukua hatua zaidi, na sasa tupo katika hatua ya kufanya uchunguzi wa vile vichanga ili wakabidhiwe ndugu wa marehemu wakavihifadhi, wakati serikali inaendelea kuchukua hatua nyingine za kisheria.
Kwenye maneno yanayozunguka kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba watoto wawili wanaonekana kwamba walitobolewa macho mawili, wakakatwa ulimi na sehemu ya ngozi ikachukuliwa, na kumbukumbu zinaonyesha kwamba ulipata nafasi ya kuwaona. Je, ni kweli watoto wote wawili ama ni mmoja kama ulivyosema, na viungo vinavyotajwa kuondolewa ni hivyo ama kuna ongezeko la maneno hapa?
Maneno yameongezwa sana. Kwanza ifahamike tu kwamba kweli tukio limetokea kwa mtoto mmoja kati ya wawili, sio watoto wote wawili, na si kwamba wamekatwa ulimi na kuondolewa viungo vingine. Katika watoto wawili, mtoto mmoja ametolewa jicho moja. Hichi ndicho ambacho nilikushuhudia, na sio watoto wote wawili, ni mtoto mmoja. Mengine yanayozungumzwa na yameandikwa kwenye mitandao, labda tulisema huo ni ushirikina, huo ni nini. Hapana, hiyo sio kauli ambayo mimi nimewahi kuitoa wala mtumishi yoyote wa serikali. Na mimi ndiye niliyetoa maelekezo miili hiyo ipelekwe Urambo kwa ajili ya uchunguzi zaidi, na mimi ndiye niliyetoa maelekezo polisi wafanye uchunguzi, na mimi ndiye niliyetoa maelekezo kurugenzi wasimamishe kazi wale watumishi ambao walimpokea mama wakamhudumia mpaka akajifungua, na mpaka wale waliokabidhi ile miili, mwili mmoja ukiwa una hiyo kasoro. Kwa hiyo ni mimi nimefanya hivyo, lakini kwa sababu tulikuwa tumeagiza pia postmortem, kwa maana ya kwamba maiti ya vile vichanga zifanyiwe uchunguzi wa kidaktari. Maana yake hayo mengine yangeweza kuthibitishwa na daktari pale ambapo uchunguzi utakuwa umefanyika, na ndio maana mpaka leo bado hatujaruhusu ile miili izikwe. Ni sisi ndio ambao tumesema uchunguzi ufanyike ndipo apewe. Na siku mbili zilizopita ilikuwa ni siku ya kufanya postmortem. Madaktari walikuwa na majukumu mengi, wakachelewa kidogo kwenda kufanya postmortem. Ndugu walifika hospitali akiwemo baba huyo ambaye anatajwa kulalamika, na akaenda hospitali kutaka kushuhudia postmortem. Baadaye kwa sababu muda ulikwenda sana, wakasema watakwenda siku ya pili yake, ambapo ilikuwa ni jana. Jana baba huyo mtoto hakwenda hospitali kushuhudia postmortem ili tupate taarifa za kiuchunguzi za daktari kwamba ni nini hasa kilifanyika kwa watoto wale. Matokeo yake tunaona taarifa zipo kwenye mitandao ya kijamii, lakini hatua zote tumechukua ikiwemo kuwasimamisha kazi wale ambao inaonekana walikuwepo. Of course hatujathibitisha kama hao ndio wamehusika kwa nature ya tukio lenyewe, lakini polisi inaendelea kufanya uchunguzi, na sisi kwa hekima tukasema hawa ambao walikuwepo wakati mama amejifungua mpaka wanamkabidhi hii miili, basi na wao tuwachukulie hatua kwa kuwasimamisha kazi ili uchunguzi uendelee. Hivyo ndivyo ambazo hatua tulizochukua.